Yes, for the first time bwana chawa kutoka hapa mipaka ya Tanzania. Yes, namfahamu kwa jina la Mwijaku. For this time bwana amekuwa ni first time kumsifia Diamondplatnumz baada ya ile show ambayo Diamondplatnumz ameifanya pale katika nchi ya Ivory Coast katika jiji la Abidjan. Tunafahamu kwamba miongoni mwa watu ambao huwa wanampinga sana mchizi ni Mwijaku. Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anamcrush sana Diamond kwa kitu chochote ambacho anakuwa anakifanya. Sasa baada ya ile show bwana Mwijaku ametoa maoni yake bwana, amenyosha mikono juu na kusema kwamba yule jamani jini ameshindikana. Hii ni baada ya mchizi kuangusha bonge la burudani pale katika nchi ya Ivory Coast katika jiji la Abidjan. Sena baada ya kitu hicho cha yeye Mwijaku kutoa shout kwa show ya hiyo Diamondplatnumz, yes, Baba Levo naye hakutaka kukaa nyuma na kumwambia kwamba hivyo ndio inavyotakiwa ufanye siku zote. Inamaanisha kabisa kwamba Baba Levo naye amemunga mkono Mwijaku for this time around, ambapo Diamondplatnumz anazidi kufanya mangamizi ile kinoma noma. Hapa ni Fim Online, cha kufanya sasa hivi hapa, nenda kwenye notification bell, hicho kikengele hapo chini, alafu binya yes, ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zote muhimu ambazo sisi Fim Online tunazidi kukupatia wewe. Lakini pia komenti yako ni muhimu sana. Je, Mwijaku ameingia kwenye mfumo wa Diamondplatnumz na vipi kuhusiana na Baba Levo? Ni unafiki ama amemuunga mkono Mwijaku kwa kile ambacho amekisema baada ya mchizi Diamondplatnumz Simba na Masimba Dangote, CEO kabisa kutoka kwenye lebo kubwa ya music hapa Tanzania ya WCB, kuumiza kwenye show yake pale katika nchi ya Ivory Coast katika jiji kubwa kabisa la kibiashara hapa Afrika na duniani, Abidjan. Until next time, bye bye. Mimi naitwa Dimswat. Ciao.